Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa habari uzipendazo rasmi. Kwenye next episode tumeweza kuona kwamba huyu ambaye ni Becky ameanza kujutia ni kwa nini aliweza kumfukuza huyu ambaye ni Junior, na anajutia ni kwa nini aliweza kumwambia maneno yale mazito. Na hii ni kitu ambacho ameanza kujutia zaidi. Unavyofahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Becky aliweza kumfurusha Junior kutoka kwenye nyumba yake, akizidi kusema kwamba kitu ambacho aliweza kufanya ni kuweza kumfukuza na asiweze kuonekana tena akirudi kwenye nyumba yake, na tukaona kwamba Junior kwa kweli aliamua kuondoka. Ulipotazama kwenye kipindi cha Becky, kwa kweli ilizidi kutufunza kwamba Becky amekuwa msichana ambaye anapenda pesa, anataka mali, anataka mtu ambaye atazidi kumjali na kuzidi kumkabidhi pesa, lakini si mtu ambaye atakuwa tayari kuweza kuhakikisha anazidi kumfanya azidi kuwa na maisha magumu. Lakini sasa ameanza kujutia ni kwa nini alimfukuza Junior, maana Junior hakuwahi mkosea. Junior alikuwa tayari kuweza kumprotect na kuzidi kumlinda wakati wote. Hii ni kitu ambacho kwa kweli kinazidi kuleta uoga mkubwa, mpenzi mtazamaji. Sijui kwa mtazamo wako achukulia kivipi hatua hiyo. Ningependa sana uzidi kutoa maoni yako below the comments. Je, wadhania kwamba Junior alifanyiwa vyema kabisa na Becky? Na ikiwa Becky alifanya vyema, ni kwa nini basi Becky apende pesa kuliko mwanaume ambaye alikuwa na mwenzi?